Sidhani kama mzee atampata. Maana kama kafyatuka tu muda ule ule kabla hajaingia ndani, hawezi akampata kwa kweli.
Hapo tayari kishamlamba tu hapo. Sidhani kama atampata. Maana kwa muda ule mzee alivyonyanyuka, alivyogundua tu kimeshawaka nyuma huko. Akasimama. Akaniambia wewe anaenda sijui chooni. Ila kama nilihisi kitu nikasema huyu mzee lazima afyatuke.
Kweli mbuzi wa maskini hazai. Na nilivyokuwa nataka wamkamate yule mzee. Sema basi tu.
Wamkamate au unafiki tu. Sasa kama unataka wamkamate, kwa nini usingempeleka mwenyewe na niliki kituoni? Au kipindi kile kati nakuja hapa, kwa nini ulinizuia kuingia ndani?
Tena wewe jini marejesho kaa kimya. Yaani funga kabisa domo lako. Na huo usi wako utafikiri kichuguu cha kumbi kumbi. Kihelehele mtoto wa kiume kihelehele tu. Wewe unafika huku na kurupuka, ulitaka uingie ndani wewe kama nani? Uje tu uingie ndani wewe kama nani kwa mfano?
Hii ni marejesho mweusi kama kichuguu cha kumbi kumbi. Kumbe kuna matusi mapya na nilikuwa sijui. Huyu mwanamke hapana huyu. Huyu ndo Chiku sasa, aka Binti Komwe. Kama ulikuwa umjui vizuri, huyu ndo kiwanda cha maneno sasa. Kwa usishangae hapo bado.
Umesahau kumalizia, ungemwambia mama mjengo aka binti mbegu kutoka Tabora.
Sasa unasema kuwa unataka akamatwe. Yule si ni babako? Kwa hiyo inakuwaje wewe unataka babako akamatwe kabisa yani? Mbona mimi hainiingia akilini, nashindwa kukuelewa.
Ishia hapo hapo, usinitie mkosi mtoto wa watu mimi. Sawa? Tena unitue. Mimi naweza nikawa na mbaba wenye akili za hovyo kama yule. Mimi naweza nikaendana na akili za yule mbaba kweli? Baba yangu yupo huko anazeeka vizuri, katulia. Siwezi kuwa na baba wa hovyo kama yule. Huyo ni babake huyu. Sawa?
Ila sasa baba wa mume wako si ni baba mkwe? Sasa inakuwaje wewe umpendi baba mkwe, umtaki au mheshimu? Kwani wewe umeumbwaje wewe mwanamke? Yaani kama kunielewa mwanzo, nilikwambia huyu ndo Chiku Binti Komwe. Anajiita si mama mjengo aka mbegu ya Tabora. Ndo huyu sasa na akili zake. Nadhani ushaanza kuzinasanasa vizuri sasa kumuelewa.
Tena na wewe utulie hivyo hivyo. Sio nielewa, usitaki kunifanya mimi kuonekana mbaya mbele za watu. Wewe mwenyewe babako unamjua na vituko vyake vya hovyo. Si muda si mrefu tulikuwa na kikao naye ndio maana mpaka wamesoma tukuta tulikuwa na kikao naye yule mzee. Kwani sasa mimi nataka nionekane mbaya? Baba yako ni mzee wa hovyo.
Kwani mimi nimesema kitu mama? Mimi nilikuwa najaribu kumweleza kijana tu akufahamu vizuri akili zako, jinsi ulivyokuwa dishi dishi, mbegu ya Tabora mwenyewe unajiita sijui mama nani nani sijui. Ndio hivyo basi, lakini so mimi sikutaka kuongea kitu kingine tofauti.
Akishazifahamu akili zangu zimsaidie nini?
Akujue tu ulivyo dishi, ulivyo generator, maneno unavyoongea na kufyatuka, ulivyo komwe, jinsi ulivyo kaakaa, unavyolopoka lopoka vitu, unaongea hauchoki. Mama unavyopenda mashindano ya kuongea kuliko kula. Ni hayo tu.
Nini? We mwanaume unasemaje? Usitake nianze varangati na wewe hapa nje. Sawa? Sije tukajaza watu. Kumbuka polisi huko ndani huko anamtafuta huko mzee wako wa hovyo. So naomba uniache, sawa?
Hii ndo hapana hii. Sasa kwa sekunde tu hizi hapa nje. Je, humo ndani unavyoishi kila siku? Si ni vita humo? Hapana kwa kweli. Kwa hali hii, sioi mapema kabisa. Haya, naomba mnisikilize, afande msomi naongea. Si mnanielewa?
Yaani wa haya. Sifa zote hizo afu utasikia kamkosa huyo mzee mwenyewe.
Sasa kiprofessional zaidi, kama nilivyosema mwanzo, mimi ni askari msomi. Nilijaribu kupita engo zote, nilipita jikoni, nikapita chumbani, nikaenda chooni na kwingineko. Lakini ile lizee lilionekana lilishtukia mchongo mapema, hivyo lilifyatukia mlango wa nyuma. Nilijua tu mzee alishtukia mchongo mapema mno. Mzee legend yule. Sasa mbona huyu mzee mpaka serikali imemshindwa?
Nilijua hapa hamna polisi. Mara wao polisi msomi. Haya sasa usomi wenyewe ndio huo. Polisi maandazi.
Sasa kutokana na uhalifu wa lizee lenu na mlikuwa mnalilinda humu ndani, basi moja kwa moja hii nyumba wote mliomo ndani ni wahalifu. Sijui mnanielewa?
Nilijua tu.
Ndo kinachofuata. Hapa hamna polisi hapa.
Sasa kwa maana hiyo, kwa professional zaidi itabidi wote twendeni kituoni, twende tukachukua maelezo, upelelezi uanze rasmi ya kusaka hili lizee, pamoja na nyinyi mkuwa mnalilinda hili lizee humu ndani, mnanielewa? Kijana, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hapa inahitaji ukakamavu. Mambo ya uoga uoga huo ni umama, unaachana nao. Si unanielewa? Japokuwa sawa wote hapa ni wanaume, tumekosakosa kushanyendwa, tumefyatuliwa na yule mzee. Lakini inapofikia hatua tukakamale, tukakamae kweli kweli. Si unanielewa kijana? Mwenyekiti, mimi nimekuelewa. Sema sasa kuogopa ni swala la kawaida mwenyekiti. Mazingira yenyewe tunayaona mwenyewe. Kwa hiyo sawa, tuko sawa lakini kumbe wewe sasa ni wakushanyenta wewe. Sasa sijui nikwambie mara ngapi ili uelewe kwamba hapa kila mtu anaogopa. Sasa wewe baadaye ukaze. Na hivi ukijana umemtoa wapi? Umeona ile ya vijana ambao unaniletea wewe? Wako kimandazi mandazi tu, naogopa ogopa bila sababu. Umemtoa wapi huyu? Huyu ni wa kijiji hiki kweli huyu? Umeona kama sura yake haiji. Yaani kama yule yupo kimandazi. Sasa wewe ndo kabisa chapati kabisa zenye matobo zile zilizoungua. Kwa sababu wewe yani ni mara mia hata yule dogo kuliko wewe, kwa sababu wewe hapo kichwani unanitegemea mimi ndo nikupe mawazo. Huyo dogo kuogopa ni kukwambia ni kawaida. Haya maeneo tuliopo hapa sio kwamba ni maeneo ambayo yanazoeleka. Usiku kuja huku sio maeneo ya parahisi. Kwa hiyo twende naye taratibu. Si unanielewa? Usinikazeme macho na kunitutumulia kipara hicho. Kwani ninachoongea ni uongo? Wewe mwenyewe unajifanya mkazaji hapa kwa sababu mimi nipo, tupo wote hapa. Ungekuwa peke yako unaweza kukaa hapa. Na hizo ndevu zako mvi paka kwenye ndevu. Yaani sipati picha za nywele zako hizo ambazo umezinyoa hizo. Sasa nadhani wewe hujawahi kushanyentwa vizuri ukashanyentika wewe. Yule mzee na Yesu alikupapasa papasa. Sasa angalia usije ukaja kwenye mfumo wangu. Mimi nasalalua kabisa. Yaani nashenyenta nasambaza na katakata na balalua kabisa. Si unanielewa kijana? Kushenyentana tena. Pameanza kuchangamka. Yaani we mzee nywele zako zimenyonyoka na akili kabisa. Sasa hicho ndo kilichotuleta hapa eti. Yaani unatoka nje ya reli kabisa. Yaani kijana wa watu aanza kutuona tunaanza sasa kuanza kupigana mikwala wenyewe. Tunaanza kusodoana wenyewe hapa. Maana yake nini? Kwani uweze ukarudi tu kwenye mada pale, rudi kwenye reli tuendelee. Tumalizie tuondoke. Maana mzee unakuendea sasa unaanza kuharibu mfumo wenyewe tuliokuwa nao hapa. Na wewe hicho kipala utafikiri barabara mpya ambayo haijamaliziwa. Unajiona yani kwamba zimetimia. Unaanza kunisema mimi sasa, si ndio? Wewe ndo una chanzo cha yote haya. Wewe ndo unaniingilia. Niko naongea hivi na kuuliza mambo ya msingi hapa kuhusiana na huyu kijana, unaanza kunisodoa mimi. Maana yake nini sasa? Wewe ndo nikuulize, hichi ndo kilichotuleta hapa kusodoana. Yaani wewe ndo chanzo cha yote. So niulize mimi, wewe ungekuwa unajitambua, yasingetokea yote haya. Yaani natakiwa ungekuwa sharp, unafikiria vitu vya msingi, unaongea mantiki, point ye chap chap, unaenda kwenye point, tunamaliza, tunafanya mipango yetu inaenda. Lakini sasa unazunguluka, unaanza kupandikiza vitu ambavyo havieleweki. Kijana wa watu akionyesha tu nanili kidogo unaanza kumsodoa, wakati wewe mwenyewe yale yale tu, uji wa mgonjwa sijui anasema sijui nini nini sijui, yani yale yale hamna kitu. Hawa sasa hapa tutakesha. Mwana wanaoyaongea naona tu wanafyatuliana maneno, sio ni pointi ya msingi, ila kikubwa nishawaelewa kwamba ni umoja ili tuweze kudili na yule mzee. Sasa kwa mengineo haya ni ya kwao, wanajuana hawa. Sasa hapa watanifanya nikeshe bure na maneno yenyewe haya. Hapana. Aha, kwa hiyo unajikuta mjuaji sasa, si ndio? Kwamba unajua kila kitu, hauna makosa. Kwa mimi niliyoko hapa unaona kama vile
Mwenyekiti.
Mwenyekiti pamoja na mwenzangu hapa, naona vita yenu hiyo ni ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo mnajuana, nimeona hapa mnaweza mkanifanya nikakesha bure. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mimi nimewaelewa vizuri tu. Kwa hiyo kama labda mtaniita siku nyingine tena au kama kuna maelekezo basi mtaniambia, lakini mimi naomba niwache. Yani nilijua tu. Haya, umeona sasa huyu mwenyekiti maandazi. Unakuwa na kipara afu una busara na ndevu zako hizo utafikiri ni fagio la nje. Umeona kijana kaondoka sasa. Haya yote nilikwambia toka mapema.